Black witchcraft ama uchawi mweusi.
Aha.
Sema uchawi mweusi.
Uchawi mweusi.
Sijakusikia vizuri.
Uchawi mweusi.
Amen.
Amen.
Uchawi mweusi ni uchawi ambao unahusika na familia ya mtu, mahali ambapo amezaliwa, mahali ambapo anatoka.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Ni uchawi ambao mtu anaweza akawachiwa pasipo na kujua.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengi wakiwaza mambo mabaya yanatendeka, na wakiwaza mambo mazuri haitendeki, na ni walokole wameokoka. Amen.
Aha. Amen.
Kuna uchawi unaitwa uchawi mweusi. Hiyo ndio ule uchawi unaona ango yako anatumia kinyume na wewe, andi yako anatumia kinyume na wewe.
Aha. Aha.
Mchawi wa karibu na mchawi wa nje ya boma ni tofauti katika operation zao.
Aha.
Hata akienda kwa mganga na aseme ya kwamba maybe ni hango yako, maybe ni anti yako, maybe ni ndugu yako, maybe ni dada yako, maybe ni mzazi wako na anataka kukuroga. Akienda kwa mganga anaulizwa unataka turoge nani? Ana uhusiano gani na wewe?
Aha.
Amen.
Amen.
Akimaliza kuambiwa ya kwamba ni ndugu yangu, ni mtu wa familia, basi mganga anachukua kile kibuyu ambacho kiko na uchawi mweusi.
Aha.
Kuitwa uchawi mweusi haimaanishi ni mweusi. Amen.
Amen.
Haimaanishi ni kitu black, but it is connected with your family.
Aha. Oh yes.
Ni uchawi wa kifamilia, na wale watu wote wa familia wanarogana, wanatumia uchawi mweusi.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, mtu yeyote wa kwenu nyumbani anatumia uchawi kukufuata, tunamnasa leo.
Oh yes. Aha. Aha. Amen.
Nasema ananaswa leo, akamatwe asikamatwe.
Amen. Akamatwe.
Sema uchawi mweusi, uchawi wa kifamilia, scatter by fire in the name of.
Uchawi mweusi. Uchawi wa kifamilia. Scatter by fire. Jesus.
Wakati unaona kwenu nyumbani ama katika familia kuna mchawi ama kuna mganga, na unaona unasikia ni ya kuachiwa, ni ya kifamilia, ni watu ndugu, babu yake alikuwa mganga, huyu mwingine pia ni mganga, inaitangwa black witchcraft.
Aha.
It is connected to your family. Na kuna watu wanne hapa nitawatenganisha na uchawi wa boma ya kwao.
Amen.
Vile you are not cooperating, I don't know why.
Amen.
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 Number 2, kuna ile inaitwa red witchcraft ama uchawi mwekundu ama bloody witchcraft.
Aha.
Red witchcraft, blood witchcraft. Blood witchcraft inamaanisha uchawi ambao unatolewa sadaka za damu. Kuna watu huwa wanarogwa na shilingi moja. Kuna watu wanarogwa na mangotori tatu. Amen.
Amen.
Kuna watu wanarogangwa pakiwa hakuna kitu imetumika. Ndio unasikianga sometimes nikifanya deliverance, unasikia nikiuliza mapepo, kulilipwa pesa ngapi mkuje hapa? Hakuna kitu ililipwa, mlimuroga bure. Hey. Kuna uchawi ambao sio lazima atumie kitu. Amen.
Amen.
Lakini kuna uchawi unaitwa blood ama red witchcraft. Hiyo ni uchawi wa kuchinja. Mtu yeyote akitumia aina hiyo ya uchawi lazima achinje mbuzi kinyume na wewe, lazima achinje kondoo kinyume na wewe, lazima achinje ng'ombe kinyume na wewe.
Aha.
It is called blood witchcraft because it demands sacrifices of blood.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Na sometimes wale wanaendanga kurogana sio lazima wapeleke mnyama, lakini yule mganga anajua, ama yule mtu anafanya hizo vitu vya uganga anajua kama itafanya kazi lazima aende mahali kunauzwa mbuzi, kunauzwa ng'ombe, na zile pesa yule mtu amelete ichinjwe, damu imwagwe, ndio ile uchawi ifanye kazi.
Aha.
Amen.
Amen.
So kuna watu ambao wanarogwa na hiyo. It is called blood sacrifice. I mean blood witchcraft powered by blood sacrifice. Kama tuko pamoja kufika hapo, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.